Reality sasa tukija tunavyozungumza, ubora wa Mamelodi ni wa kuheshimika. Kwa wakati unazungumzia possibility ya Mamelodi kufungwa na kutoka, lazima pia uje kwenye comparison ya ubora wa kikosi chako na chake. Hiyo usisahau. Usije ukaenda tu na akili ya kwamba mpira una matokeo matatu, hayo matokeo matatu yanakuja kulingana na ubora wa kikosi ulichokuwa nacho. Na ukiangalia ubora wa kikosi ulichokuwa nacho Yanga, kama inawezekana hizo slim chances zinaweza zikatumika. Basi kama kulikuwa na timu ambayo tunasema inaweza kucheza na Mamelodi Tanzania kwa sasa au inapaswa kucheza na Mamelodi Tanzania kwa sasa, that should be Yanga, kwa sababu ndio bora kuliko wengine wote. Yaani kama kuna namna ambayo unaweza kusema kuna chance ya timu kutoka Tanzania ikamtoa Mamelodi, basi kwenye zile rank pale mtu ambaye anaweza kaanza kumfikiria atakuwa ni Yanga kutokana na ubora wa kikosi alichokuwa nacho against wengine. Though inawezekana pia kutolewa, na inawezekana pia Yanga akatolewa na Mamelodi kama ambavyo inatazamiwa kuwa.
Ni mechi ngumu kwa ukubwa wa Sundowns na quality ya kikosi chao. Ukifanya comparison ya mchezaji mmoja mmoja, inaonekana Sundowns quality yao ni kubwa kushinda Young Africans, lakini kwa hatua ambayo tumefikia kimpira, mpira hauchezwi tena kwa namna hiyo. Kuangalia timu gani ambayo yenye quality zaidi, basi ndio kaipa 100% kwamba hiyo ndio ambayo itaenda kushinda mechi yake. Hakuna mpira wa namna hiyo hivi sasa. Mpira zaidi unachezwa ndani ya dakika 90. Nani ambaye atakuwa na mpango mkakati mzuri, nani ambaye atajituma zaidi, nani ambaye atalinda na kushambulia vizuri zaidi, na nani ambaye atatake chance zake vizuri zaidi. Mpira ndipo hapo ambapo ulipo hivi sasa, na bahati nzuri Sundowns watakuja kukabiliana na Young Africans kipindi ambacho kutafuta weakness ya Young Africans tactically ni ngumu sana. Yaani kile ambacho Gamondi amekuwa akikiplan kukifanya na wachezaji wake kwa asilimia kubwa sana kimefanikiwa. Kuna baadhi ya timu ukianza kuzizungumzia tactical unaweza ukazikosoa kwenye maeneo mengi sana, lakini Young Africans tactically una struggle kutafuta weakness yao kwamba mbinu zao kuna sehemu zinakwama. Plus pia wachezaji wa Young Africans ni wachezaji wenye haiba kubwa sana, ni wachezaji ambao wakiwa uwanjani wanajituma sana. Hakuna muda ambao unamuona abiria kwenye kikosi cha Young Africans kwamba huyu anawaangusha wenzake hajitumi, na ndio maana season iliyopita walivyoenda tu hatua ya group stage kwenye Confederation, robo finali, wakaenda wakakuta hatua ya finali, na finali yenyewe uliona jinsi ambavyo waliwapa game tough sana Alger. Kwa hiyo ni timu ambayo ina wachezaji ambao wenye confidence kubwa, wana timu ambayo wana wachezaji ambao wenye haiba ya kuamua matokeo kwenye mazingira magumu. Mchezaji kama Pacome, hakuna namna ambavyo unaweza ukazungumza viungo ambao wameperform kwenye ngazi ya juu kwenye group stage ya Champions League ukaacha jina la Pacome. Nafikiri amechangia zaidi ya magoli 3 kutoka kwa mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo, ni idadi kubwa sana ya magoli na magoli.
Ana magoli 3 na assist 1.
Yes, unaweza kuona na magoli mengi ambayo ameyafunga, amefunga yale magoli ya maamuzi, sio goli lile la kuchangia tu, yale magoli ya ziada. Ameyafunga Ahli goli la Yanga kupata alama 1, na hiyo alama imewasaidia Yanga kufika robo finali. Aliwafunga Medeama ugenini goli 1, aliwafunga goli la uongozi Medeama hapa nyumbani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwenye mazingira magumu Young Africans wanaonekana wapo kwenye mazingira ambayo ni tight, wanao wachezaji ambao wanaweza wakawapa matokeo kwenye mazingira kama hayo. Mchezaji kama Stephane Aziz Ki, kuna baadhi ya mechi hivi unaweza kumuona kama mbona game yake haipo sawa, lakini ikija swala la tough match, ikija swala kwamba hii ni mechi ambayo nataka nifanye kitu, ni mchezaji ambaye anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo Young Africans hivi sasa wapo kwenye dreamland, wapo kwenye nchi ya ahadi, wapo wametengeneza kikosi ambacho inawezekana walikuwa wanakiwaza kwa muda mrefu watengeneze timu ya namna hii. Kama wamefanikiwa kufika kwenye ile unasema peak ya performance yao, why not wasijipime na timu kama Sundowns? Kwa hiyo mimi sijapata hofu yoyote zaidi ya kufurahi kuona Young Africans wanakutana na Sundowns kwa ajili zinakutana timu mbili. Nimefurahi kwa ajili Sundowns, kwa ajili napenda idea ya mechi kama hizi, zinakutana timu mbili ambazo zote zinapenda kucheza mpira mzuri, zote zinapenda kuweka mpira chini.
Kwako umefurahi Yanga kupangwa na Mamelodi.
Makochi wote wawili wanaokutana hapo Hakuna coach mwenye idea ya kusema timu ikapaki basi. Gamondi haijalishi atakutana na timu gani, haijalishi itakuwa ni opponent wa namna gani katika uwanja gani, akili yake ni kushambulia zaidi. Yeye mwenyewe alisema wakati ameenda Misri kule kukabiliana na